Sasa hapo walipozungumza kuhusiana na
Nani unaitwa?
Abdillahi Abdi Masud, Abdi Masud alipozungumza kuhusiana na kuhudhuria Mtume katika maulidi katika kiyama, Ustazi hapo, muda huo tunafanya maulidi hapa, muda huo panafanya maulidi pengine, muda huo panafanya maulidi pengine.
Abdullahi?
Sasa nahudhuria vipi Mtume na
Hili laegezwa kwangu kwa shekhe, maana nijue.
Wewe ndio useme.
Na swala ya pili, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, jina naitwa Abubakar Osman Bakari. Swali langu, tumeambiwa kwamba Abu Lahabi kila siku ya Jumatatu anapewa wepesi wa adhabu kwa sababu ya kusherehekea au kufurahi kwake kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo je, imethibiti? Na kama imethibiti, vipi kwa muumini ambaye anasherehekea maulidi kila mfungo sita, lakini kwa bahati mbaya akaingia motoni, lakini hakuingia kwa sababu ya kusherehekea maulidi, aliingia kwa sababu ya kuacha amri kama vile kutokuswali, kuwaheshimu wazazi na mambo mengine. Je, vipi atapata ofa hii kama alopata Abu Lahabi wakati yeye ni muumini na Abu Lahabi alikuwa kafiri? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hashim Muhammad Musa. Sheikh, mimi nimekuja hapa nataka ufafanuzi. Ni kama swali lakini nataka ufafanuzi. Nilipitia katika YouTube nikamwona ustazi anasema kwamba katika maulidi tunaofanya kuna kipengele ambacho tunakuwa tunamsifu mama yake Mtume na baba yake, hali ya kuwa tunajua kwamba mama yake Mtume alikuwa sio muumini, alikuwa ni mshirikina. Maana yake katika mafundisho tuliosoma inasemekana kwamba Mtume alithubutu hata kumwombea msamaha mama yake na baba yake, lakini ikashindikana, ila alipewa nafasi ya kwenda kulizuru kaburi. Je, hapa kunakuwa kuna kitu gani? Nataka ufafanuzi. Maana yake tunaenda tunamsifu, kwa hiyo kuna kama kuna uongo hivi tunafanya.
Haya, wacha hili alafu tutamsikiliza mwandishi hapa. Njoo ulize pale. Uzuri tumewakusanya yote, kwa hiyo kujibiwa itakuwa pesi zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh ameniuliza swali kwa mujibu wa hii aya inasema Mwenyezi Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ya ayyuhalladhina amanu, je, Mwenyezi Mungu hapa anatutaka tumswalie mtume. Je, hii kumswalia mtume ni bidaa au sio bidaa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Seif Suleiman Saidi kutoka RVS Online TV. Hapa RVS Online TV, bila kusahau hapa tuko live. Ukiingia kwenye simu yako YouTube tuko live. Kuna swali limekuja kwa watazamaji, wanauliza hivi, kwa nini swali la maulidi ni bid'a likiulizwa kwa mashekh hawatoi fatwa moja kwa moja, isipokuwa wanasema na mazulia haya ni bid'a kwa sababu Mtume hakufanya. Hamtoi ile sababu ya kwamba maulidi ni bid'a, na wao wanasema maulidi ni bid'a. Swali lake linasema kwa nini hamtoi maswali ya moja kwa moja, kwa nini maulidi si bid'a? Nimeeleweka shekhe wangu nadhani eh? Swali kutoka kwa mtazamaji, bila kusahau RVS Online TV, ukiingia kwenye YouTube yako hapo unaweza ukaangalia ukaona darasa zote inshallah. Watafadhali maswali.
Nafikiri tutajibu hayo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Suala la mwanzo, ingawa sikulisema mimi, amelisema mwenzangu, ya kwamba pale kumheshimu Mtume au katika qiyam tunasimama, na wengine wanasema Mtume anahudhuria. Sasa yeye kazikwa Madina, kapumzika, vipi atahudhuria? Naona swala zito, lakini naweza kusema kuna zito kuliko hilo, alafu nitafahamisha ninavyojua mie. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Taona limelingana na hili. Ma min ahadin, hakuna hata mmoja ulimwengu mzima, na hadithun sahih aliyopokea sijui ni nani, nimemsahau kidogo, lakini ni sahih. Ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam, hakuna hata mmoja katika Waislamu wa ulimwengu mzima atakayenitolea salamu, waweza kusema na akanisalia, illa radda Allahu alayya ruhi, ila Mwenyezi Mungu atanirejeshea roho yangu, hata arudda alayhi salam, mpaka na mimi nimrejeshee salamu. Ulimwengu mzima hapa anatajwa saa hizi na Dar es Salaam anatajwa saa hizi na Kenya anatajwa na saa hizi na zote salamu anazirejesha. Anazirejesha vipi? Kwa wakati mmoja na wote wamesema pamoja? Ngumu. Wanazuoni wamekwenda katika hadithi hii kwamba yeye yuko hai kwa kila wakati, na telex yako unaipeleka kule anaifahamu na anaipunch, anakurejeshea mwenyewe bila mwenyewe kujua. Kwa hivyo hii kuhudhuria, wengine wanaona kwamba anakuja na makoti pale na labda atakaje namna hivyo, lakini anajua kwamba mahala natajwa na pale pana sharafu, kwa hivyo ile sharafu yake inakuwapo pale. Mimi naweza kujibu hivyo, sio anakuja kwamba tunamuona yuko kalala, lakini ile sharafu ipo. Kama unapotoa salamu ile sharafu inamfika na anaijibu. Sijui kama nimejibu hapo. Pambanisha hadithi mbili hizi za kwamba vipi anahudhuria Mtume na vipi wewe ukimtolea salamu sasa hivi na mwingine akimtolea, hakikisha salamu zimemfika na anazisikia na anarudi, zinarejeshwa kwa kauli yake alipokuwa hai. Labda uipinge hii hadithi. Kwa hivyo hii ni sharafu ya Mtume Muhammad. Ma min ahadin yusallimu alai, haikuja kwamba atakuja wakati wa kusimama pale, imetajwa sharafu yake. Kwa hivyo na ile kutajwa sharafu ndio sisi tunasimama kama alivyosema mwenzangu nani, Hassan ibn Thabit amesimama na akatoa ushairi kwamba haikuwa kutajwa aliyembora mimi au kuja aliyembora mimi nisisimame. Kwa hivyo ukifikiria ndani ya kwamba anakuja na makoti yale pale, hiyo ni swala jingine.
Naam. Naam. Sikia kazi ulimwengu ume pale pale ukitofya tu cha kwa kila mwenye nambari yako anakuta na atakujibu kwa wakati alo, lakini Mtume anasema pale pale anajibu salamu tunazozipeleka. Nafikiri hiyo lishajibika. Kuacha sala, nimesema kama kuacha sala manake ukimsalia Mtume alisema vipi? Hebu niongoze kidogo, mimi kuacha sala na Abu Lahabi. Ni kweli ameandika na riwaya zipo kwamba kila siku ya Jumapili, Jumatatu anapunguziwa, lakini imekuja riwaya anapunguziwa, sio anaondoshwa. Ama huyo anaacha sala, kuna kipindi kizima kitabidi kije kifanywa. Alfarqu bainana wa baina alkufr tariku salat, tariku salat mamkutu wa ala ghairi lislami yamut. Pana muhadhara mzima, na wengine wanaichukua hivyo kwamba je, huyu kaacha sala na hivi, je, huyu atatiwa motoni kisha atatolewa? Kuingizwa motoni na kutolewa kuna khilafu, lakini sio kubwa sana. Wako waliosema ukiingizwa motoni huingii, hutoki, ni wachache. Sina haja ya kutaja madhahibu hapa. Na wamestadili kipande cha aya, si aya nzima. La yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, hawatotoka motoni wakaingia peponi mpaka ngamia apite kwenye shindano au tundu ya shindano. Lakini aya imekuja, innal ladhina yakfuruna biayati llah wayastakbiruna anha ulaika la tufattahu lahum abwabu as-samaa wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, wale ambao wanaozikanusha dalili za Mwenyezi Mungu na wakatakabar juu yao, hao hawatofunguliwa milango ya kheri na wala hawatoingia peponi mpaka aweze kuingia ngamia katika shindano. Kwa hivyo hii aya peke yake ni kafir. Ama Muislamu aliyekuwa la ilaha illa Allah na hakutubia au hakusamehewa dhambi zake, riwaya zinaonesha ataadhibiwa. Allah atustiri kuadhibiwa, atatusamehe masiku kwa mujibu wa uzito wa makosa yake, kisha ataingizwa peponi. Kwa nini? Kwa sababu hakufanya jambo la ukafiri. Kaida ya kitauhidi inasema la nukaffiru ahadan bidhanbin ma lam yastahillu bih, la nukaffiru ahadan bidhanbin ma lam yastahillu bih, hatumkufurishi tukamwingiza motoni moja kwa moja kwa kosa alilolifanya, kwa dhambi alilolifanya, madhali hakulihalalisha. Atapolihalalisha hapo anaingia katika ukafiri moja kwa moja. Ama katika aya iliyomo katika Surat Maryam, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Wa in minkum illa wariduha, hapa tafsiri ziko mbili. Haikuwa ila katika nyinyi japo nyote, ila mtauingia moto. Tafsiri ziko hivyo. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hii ni mwisho uliokwisha hukumiwa, mpaka Muislamu ataingia motoni.
Wako waliosema na, lakini wako waliofasiri tafsiri mbili hapa. Wa in minkum illa waridha ubur fi jisri jahannam, ubur fi jisri jahannam ni kupita katika daraja la motoni. Huko kuna moto, tunapita hapo katika daraja la moto. Hapo pana vituko kweli kweli, wako watopita haraka, watopita kwa kuanguka. Ndo wa in minkum illa waridha, hakuna hata mmoja ila atapita katika daraja la kuvuka kwenye moto. Kana wa in minkum illa waridha, hakuwa hata mmoja katika nyinyi ataingia katika hilo daraja la moto. Hii imeshakatwa na Allah. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutawaokoa wale walomcha Mungu. Katika tafsiri hiyo walomcha Mungu watapita haraka haraka. Lakini iko tafsiri ya pili, wa minkum illa wariduha, ila tutapita katika moto wenyewe, tutapita katika moto wenyewe. Lakini kwa yule alokuwa mcha Mungu utakuwa bardan wa salaman kama kana ala Ibrahim. Mekuta tafsiri hiyo. Sote tutaingia ili kuvuka daraja hiyo, lakini utakuwa bardan wa salaman kama kana ala Ibrahim. Ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sasa watu wataadhibiwa kwa kuacha sala, ingawa hadithi ipo, hadithi ipo. Alfarqu bainana wa baina alkufri tariku salah, tariku salati mamqutun wa ala ghairi alislam yamut, islamun kamil. Wamefasiri hivyo. Kwa nini? Kaida ya mtu kubaki katika Uislamu ana nafasi mbili, na kafir naye ana nafasi mbili. Kama vipi? Allah tusitoke katika Uislamu, lakini tauhid nasema ukiteleza, ukitoka katika Uislamu, Uislamu unakukubali kurudi. Ukija ukitoka tena, hiyo ndo kaida. Allah tustiri, hata urudi tena ukubaliki mara mbili. Hiyo ndo kaida ya kifiqhi na kitauhidi, kwamba Muislamu aliozaliwa katika Uislamu ana nafasi mbili ya Uislamu. Hii tulionayo Allah atudumishe nayo. Akiteleza mmoja wetu akitoka, apigwe hadi, hakuwahi kupigwa hadi, anarudi, inakubalika. Akitoka tena moja kwa moja, atafanye vipi? Innal ladhina amanu, ingawa imekuja kwa Musa na Isa na Muhammad, lakini imefasiriwa kwa ujuujuu. Innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufra lan tuqbalu taubatu, hakika wale walioamini wakakufuru, wakaamini wakakufuru, wakakufuru, wakazidi kukufuru, hao toba yao haikubaliki. Toba haikubaliki kwa watu kama hao, lakini toba haikubaliki pia iliyomo katika suratu Nisa, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-an wala alladhina yamutuna wa hum kuffarun ulaika a'tadna walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-an wala alladhina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum adhaban alima. Toba haikubaliki inda gharghari al-maut, toba haikubaliki mwisho unakufa. Ukitoa Uislamu hapo haikubaliki, anasema Allah. Surati Tauba, Surati Nisa aya 18 inasema hivyo. Toba inakubalika ni kabla ghargharul maut, anakubali Allah. Ama ikifika ghargharul maut kama Firaun, hiyo hakukubalika. Firaun kaslimu hivyo, katoa na neno la Uislamu. Surati Yunus inasema hivyo, Sisemi mimi. Wajawazna bibani Israila albahr faatba'ahum firaun wa junuduhu baghyan wa adwan hatta idha adrakahu algharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Firauni maneno yake ya mwisho ni haya: wajawazna bibani Israila albahr faatba'ahum firaun wa junuduhu baghyan wa adwan hatta idha adrakahu algharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Al'an waqad asayta qablu wa kunta minal mufsidin falyawm nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Kwa hivyo tauba ya mwisho wakati wa kufa hii kwa Firauna haikukubalika, na ayatun nisa pia haikubaliki kwa yule inda ghargharil maut, hapo haikubaliki. Lakini kwa kuacha sala, tukisema kwa sababu kaacha sala ndo motoni moja kwa moja, hii kaida inasemaje? Innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufra lan tuqbalu taubatuhum. Ingawa innal ladhina amanu kwa Musa thumma kafaru kwa Isa thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran bi Muhammadin lan tuqbala taubatuhum. Tafsiri iko hivyo. Lakini kaida, ukiamini ukikufuru, ukiamini ukikufuru, ukikufuru moja kwa moja baada, na upande wa pili iko hivyo hivyo, upande wa Ukristo naona hiyo hivyo hivyo hivyo. Kama ulikuwa Mkristo ukiamini, umeyapata wapi hayo maalimu? Umeyapata kwa Kristo. Ukiamini kama Mkristo, hata wakiona watasema kweli, simtaji tu alonambia. Ukiamini katika Ukristo unakubali urudi. Ukija ukitoka tena haukukubali. Kama Uislamu ndo ulivyo na kule ndo vile vile. Wana nafasi mbili na sisi tuna nafasi mbili. Madhali ulikuwa dini ile ukaslimu, alafu ukarudi kule wanakupokea. Ukija ukirudi tena na huku ndo Uislamu. Je, kaacha sala mtu vipi bwana we? Bwana bilisi tu, bilisi tu, bilisi tu. Tunamwona kasali siku mbili tatu, hasa mwezi wa Ramadhani hujatele huko, alafu wanapuruka kidogo kidogo. Je, ndio kufuru ile? Alfarqu bainana wa baina alkufri tariku sala, tariku sala, hata kipindi kimoja na tariku sala. Je, akiacha mara mbili mara tatu, je, hakubaliki? Watu wa fiqh hawakwenda hivyo na watu wa tauhidi hawakwenda hivyo. Huyu madhali anayo fi qalbihi mithqala habatin min al-iman, khardalin min al-iman, la yadkhulu an-nar abadan, yakhruju min an-nar, yakhruju min an-nar man qala la ilaha illa Allah wa in kana mithqala habatin min khardalin min al-iman fi qalbihi, wa in kana fi qalbihi mithqala habatin min khardalin min al-iman, huyu la yukhalladu fi an-nar. Tunasema ikhladu fi an-nar, eh? Sio kwamba hatoingia, lakini muda gani Allahu a'lam. Kwa hivyo atatoka kwa sababu ya khardal ya iman fi qalbihi, la yukhalladu fi an-nar. Ama hao waliosema hutoki kwa aya hiyo, la tufattah lahum abwabu as-samaa wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Lakini nyuma kuna nini? Walokufuru na wakajivuna katika Uislamu, hawa ndo la tufattahu lahum abwabu as-samaa. Kujibu maswala sio muhadhara. Kwa hivyo kuacha sala, kuacha wazazi wawili, wakikusamehe hakuna tatizo, lakini utaadhibiwa. Na hasa hili la wazazi wawili ni muhadhara mzito. Sahaba mmoja, hasa nyie vijana nisikilizeni, mimi nishatoka katika ujana sasa. Sahaba mmoja Baada ya kusha kuoa alimtupa mama yake, ikawa hamtazami. Ingawa wengine wanasema hadithi dhaifu, ni sahihi, jina limenitoka lakini litakuja sasa hivi. Akamtupa mpaka wakati wa maradhi mautihi, masahaba wakenda kumwangalia, wanamlaqin laqin mautakum bila ilaha illa Allah. So unamwambia qul la ilaha illa Allah, wewe unaitamka tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Akiipata ile na akawa ndio neno la kila mwisho anavyosema Mtume, man kana akhiru kalamu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, pamoja na amal. Lakini na hiyo la ilaha illa Allah utaipata. Tutizame huyu alipooa akamuotopa mama yake Alqama. Alqama imekuja riwaya ni Alqama. Alipomtupa mama yake, hii kuingia motoni, ana je, mwacha sala na huu alomwasi mama yake baba yake vipi? Inshallah kama hakumsamehe ataingizwa na ataadhibiwa kidogo. Alqama baada ya kusha kuoa mama yake alimwasi, akimpitia wakati anataka mwenyewe. Nasikia vijana tunaoa alafu tukakimbia wazi hapa. Mpaka siku ya maradhi mauti wakenda sahaba kumwangalia, hali ngumu, haipati la ilaha illa Allah. Wakenda mbio kwa Mtume Muhammad, kaambia Alqama, tumekwenda lakini hali mbaya Rasulullah, lakini hawezi kusema la ilaha illa Allah, na tulikuwa tukisali. Mtume akauliza, mama yake yuko hai? Naam, yuko hai, mleteni. Akaenda akachukuliwa bibi kizee pale kwa Mtume Muhammad, akaambia, una nini wewe na mwanao? Mama wana huruma kweli. Hakuna tatizo ya Rasulullah, sina tatizo lolote mie. Lazima kuna tatizo, huna kinyongo? Hakuna tatizo ya Rasulullah, ila hilo ndo tatizo. Alipokushaoa kanitupa. Anamwambia Mtume, alipokushaoa kanitupa. Msamehe. Kwa alivyonifanya Rasulullah, bado moyo wangu haujalainika. Msamehe. Kanitupa muda mrefu vo. Nasikia kisa hicho cha Alqama. Mimi na wewe tukeshaoa tena tufanye kama Alqama. Akamwambia masahaba, nitafutieni makuni ya mitende kule. Hadithi refu hii na sahihi. Ya nini ya Rasulullah? Mama akauliza, nije nimtie moto unamuona. Hii itakuwa ni ndogo kuliko inomsubiri kesho akhera. Hii ya kumchoma unamuona ni ndogo kuliko ya kesho akhera. Nimchome hapa hapa. Achomwe mbele yangu ya Rasulullah, nimemsamehe. La ilaha illa Allah. Alqama akaipata kwa sababu tayari mama yake katakasa baada ya kuitwa na Mtume Muhammad. Kwa hivyo wazazi ni wazazi ni wazazi. Kuna aya nne zimesema kwa wazazi. Nyie mnaijua suratu Isra peke yake, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira rabbukum a'lam bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lil awabina ghafura. Kama pametokea matatizo na nyie wote mko pamoja na wazazi, basi mkikosea Allah atakusameheni, atusamehe inshallah. Ya pili, wasaina al-insana biwalidayhi hamalat ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum wa fa unabbiukum bima kuntum ta'malun. Ya tatu, wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurha wa wada'atu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Wazazi katika aya nne hizi tatu na ya pili na ya tatu, wasana linsana biwalidayhi husna. Wazazi, wazazi. Kwa hivyo kumwasi mzazi ni adhabu mpaka aridhike, lakini haitokukaa moja kwa moja motoni. Kwa hivyo yadkhulu minan nar man qala la ilaha illa Allah wa in kana mithqala habatin min khardalin min al-iman. Tukija nyingine, Mtume baba yake alitaka kumwombea akakatazwa. Hili wanazuoni wameliacha kwa Allah. Swala hili wanazuoni wameliacha kwa Allah. Huwezi ukawakatia moja kwa moja kwamba babake mtume na mamake mtume finnar. Hiyo ndio jawabu sahihi. Wanazuoni wameliacha kwa Allah. Ila tu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kharajtu minan nikah wa lam akhruj minas sifah min ladun adam ila an waladani ya abi wa ummi. Hii hadithi ni sahihi pia. Kharajtu minan nikah wa lam akhruj minas sifah, ingawa haijibu swala, lakini nakupa utaratibu wa alivyozaliwa Mtume Muhammad. Kharajtu minan nikah wa lam akhruj minas sifah min ladun adam ila an waladani ya abi wa ummi, nimetoka katika ndoa sahihi wala sikutoka katika ndoa fasihi au fasiki. Toka kwa Adam mpaka nilipozaliwa baba na mama, ndoa yangu yote ni sahihi. Kwa hivyo hakuna uharamu wa mtume katika silsila ya uzazi, ila alikuwa katika mila haijaja dini. Naweza kusema walikuwa katika dini ya Isa, au kama walikuwa akiabudia masanamu kabla haujaja Uislamu. Kwa hivyo hatuwezi kuwahukumu kwamba ni watu wa motoni moja. La, kama walikuja na wakamkanusha kama alivyokanusha Abu Jahal, ingekuwa swala jingine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baba yake hakumwahi, na hata ndani ya vitabu vya Mayahudi na Nasara iko hivyo. Mtume alipokuwa anakwenda biashara, sitosema mada hii, akenda kule Sham, alipomuona na babake ami yake Bwana Abdul Muttalib, babake Saidina Ali, alokuwa mwana kitabu, alimuona Mtume. Baada ya kumuona tu akamuuliza, ibn man hadha? Wakati na miaka 17, 18, 19. Ibn man hadha? Bwana Abdul Muttalib akasema ibni hadha. Akaambia laisa ibnuk, huyu si mwanao, haikuwa huyu ila baba yake kesha kufa. Kapata wapi huyu? Ndani ya kitabu chake kwamba mtume atazaliwa hali ya babake hatomwahi. Wazungu wanasema a posthumous child. Posthumous child ni mtoto aliozaliwa babake hakumkuta, ndio Mtume Muhammad, a posthumous child. Mama yake hakufika kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye kafariki. Kwa hivyo hatuwezi, wanazuoni wamesema hatuwezi tukahukumu moja kwa moja, na ndio nitojibu mie, kwa sababu ndivyo waliotuzidi wakajibu hivyo. Hatuwezi kuwatia moja kwa moja, ingawa suala linaulizwa mahala mwingi kabisa, vipi basi mama yake mtume, baba yake mtume? Ni kweli hawakumwahi mtume, lakini hawakumkanusha Mtume Muhammad kwa sababu hawakumwahi wakati alipopewa utume. Hili limejibika bila shaka kama alivyojibu wanazuoni, na mimi nasimama hapo hapo, siwezi nikawapinga. Na jengine Ambayo inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hai inafanya iko wazi, na sala zetu kama alivyotangulia zinamfika Mtume Muhammad, na salamu zetu zinamfika Mtume Muhammad. Sio nasema mimi, kasema yeye mwenyewe, salamu zinamfika na anazipokea na anazirejesha. Kwa hivyo malaika waumini tukatakiwa na sisi tumsalie, tutake tusitake, huyu ametuzidi kijiha, ametuzidi kicheo, na katika mitume wote basi yeye ndo wa juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na wala hajifaharishi, ana sayyidul anbiya wala fakhru, ana sayyid ibn bani Adam, lakini sayyidul anbiya, mimi ni mbora wa mitume, bwana wao, wala sifanyi hivi kwa kujifaharisha. Kwa hivyo tutake tusitake ni sayyid. Kwa hivyo hii aya inatakiwa kila wakati, si lazima katika maulid uwe nayo, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ama nyingine, kwa nini hamtuwekei wazi mashehe aya maulidi kwa bidaa? Mtuwekeni wazi, utafika ulimwenguni kuisha, bado tutakwenda hivi, kila mmoja ataika wazi kwa upande wake, lakini kwa wote wakubali kwamba ni bid'a na wote wakubali kwamba si bid'a, hilo jambo haliwezekani. Tutaika wazi kwa mujibu anaofuata upande huu, na mimi leo nishaika wazi kwa upande wangu na nishanijua kwamba yule mtu wa bid'a, kwa sababu anasema maulidi atakwenda na atatoa mihadhara, na kama nishasema nikiyakubali kwamba maulid finnar, nishawatia wazee wangu wote, na hilo sitolifanya hata siku moja, kwa sababu wamesoma na wamensomesha na nimeyajua kupitia na wao, alafu niwaambie nyote motoni mmensomesha sivyo. Sifanyi hivyo hata siku moja. Na huyo alosoma kasomeshwa hawezi akawatia alowasomesha katika moto, si wewe katika upande wa pili? Au baada ya kujua mimi huku siko kweli, nimesoma na hawa wanaita nani, salaf, sio salafi. Na kwani sasa hivi kuna salafi? Sasa kuna khalaf, hakuna salaf. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya illa watanipiga hivyo wakinikuta, lakini siogopi. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yudhlamuna shay'a jannati adni allati wa'ada arrahmanu ibadahu bilghaib innahu kana wa'duhu ma'tiya la yasma'una fiha laghwan illa salaman wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Sisemi mimi, nasema sura Maryam hiyo eh? Kwa hivyo hakuna salaf, kuna khalaf. Kuna salaf. Salaful umma ni masahaba Mtume Muhammad. Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Hawa ndo salaf, salafu sahaba. Tunajipakapaka tu mafuta. Hebu tukubali, hatujafikia usalafu. Masahaba hawakumtukana yoyote. Leo tunatukanana tele, kitoka nje ndo kasema nini yule, bure utombo mtupu aliosema wote, hana chochote, sikanipa Mungu hata kama sina chochote. Kwa hivyo hakuna salafu, kuna khalaf. Na ndio Al-Qur'ani inasema, ingawa imekuja kwa Mayahudi, utaniambia hivyo, hii mahali imekuja kwa Mayahudi ni sahihi. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Wamepigwa Mayahudi, lakini natupiga nasie naona.
Illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yudhlamuna shay'a jannatu adni allati wa'ada arrahmanu ibadahu bilghaibi innahu kana wa'duhu matiya la yasma'una fiha laghwan illa salaman wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya wama natanazzalu illa biamri rabbika lahu ma baina aydina wama khalfana wama baina dhalika wama kana rabbuka nasiya rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Kwa hivyo haya masuala hatuwezi kuweka sawa sisi mashekhe. Atokuja anaopinga bid'a atakuwekea wazi kwa upande wake, na anaokuja akakubali kwamba maulidi si bid'a atakwambia kwa upande wangu. Fata wewe katika hao wanaosema huku na huku, wasome kisha tafuta njia ya kati kama unayo, huna fata huyu au fata huyu, lakini kuweka sawa tukawa sote katika mahala pamoja haiwezekani. Allahu a'lam. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukushukuru Sheikh Khamis, na ndo muhadhir pekee ambaye amepata masuala matano kwa watu watano, na kuna mmoja alipata masuala matano kwa watu wanne jana, mmoja ka overtake hivi, lakini wewe leo umepata matano kwa watu watano. Nakushukuru sana, na alhamdulillah tumekamilisha ratiba zetu za mihadhara kwa mwaka huu katika mihadhara yetu hii ya Rabiul Awwal.